Mkuu wa wilaya ya Singida Mhandisi Paskas Mragili ametoa siku 14 kwa madereva bodaboda na bajaji wilayani humo kujisajili katika chama cha madereva na wamiliki pikipiki Tanzania cha Mwapita, vinginevyo hawataruhusiwa kuegesha vyombo vyao katika vituo vya maegesho. Mhandisi Mragili amesema hayo katika kikao baina yake na viongozi wa vituo vya maegesho ya vyombo hivyo kilichoketi kujadili changamoto zinazowakabili madereva hao katika shughuli zao za kila siku.
Natoa wiki 2. Baada ya wiki 2 hakuna mtu kuruhusiwa kupaki kituo chochote cha bodaboda au bajaji kama sio mwanachama. Tumeelewana? Hatuwezi kuwa na wahuni tu wanafanya hii biashara. Bahati nzuri kwa sasa hatuna masharti ya mtu kujiunga. Ni mradi tunakujua na unapaki pale. Kwa hiyo hata kama mtu ni mkongwe anapaki pale, wiki 2 zilizopita hajajiunga, anaondoka. Tujiunge, tufahamiane. Tujue tu sasa, kama wewe mwenzetu hutaki kuingia kwenye daftari, una lengo gani? Ni yako nini? Si ndio? Hivi ni kweli unapenda biashara yako? Maana hutaki biashara, si ndio? Au una ajenda nyingine, si ndio maana yake? Huyo atupishe. Na ndio maana nikasema nataka niongee na nyinyi viongozi, kwa sababu haya ninayosema mnatakiwa mkasimamie nyinyi. Lakini kuonesha tu karibu na nyinyi. Kila kituo kitakuwa na askari mlezi. Likitokea tatizo lolote, sawa, wa kwanza sio kumtafuta DTO au OCD. Wa kwanza unamtafuta askari wako mlezi kwenye kituo chako. Afande, hapa kuna 1 2 3. Mkiona hajachukua hatua sasa, ndio mtapanda ngazi nyingine ya juu. Kumwambia DTO au kumwambia nani? OCD, au kuniambia mimi mwenyewe. Na kama kuna jambo lolote tofauti ya kwenu barabarani, si ndio? Liishie kwenye kituo chenu kupitia mlezi wenu. Kuna malalamiko yoyote, malalamiko yale yaishie kwa kiongozi wenu ambaye ni mlezi wenu askari. Afande, mimi nimeonewa nini? Unamweleza yeye ataongea na wenzake. Na kama ni jambo zito ataweza kulisema.
Afisa mfawidhi wa mamlaka ya udhibiti wa usafiri wa ardhini LATRA Laila Hassan amesema wazo la mkuu wa wilaya kuhusu usajili wa bodaboda kupitia barua maalumu kutoka katika chama chao litasaidia kuimarisha usalama miongoni mwa madereva na abiria wa vyombo hivyo.
Kuhusiana na kutoa hiyo barua, sio wazo baya na litajenga usalama katika mkoa wetu. Kwa hiyo sisi tumeliafiki na tutaendelea kuzisajili kwa utaratibu, na wenzetu halmashauri ndio wenye maeneo. Kwa hiyo watapokuwa mtu kajieleza kwamba yuko maegesho kijiwe fulani, ni rahisi wao kujua kwa sababu wao ndio wanahusiana na maegesho. Kwa hiyo watatumia hizo barua kutoa hizo leseni za usafirishaji wa pikipiki za magurudumu mawili na matatu maarufu kama bodaboda na bajaji.
Wakizungumza na Wasafi Media, baadhi ya madereva walioshiriki katika kikao hicho wameeleza changamoto zinazowakabili katika shughuli zao.
Kwa jina ninaitwa Cosmas Rafael Olomi. Swala hili la kufahamiana ni la muhimu sana, kwa sababu kwanza swala la kufahamiana linaondoa ile hali ya yale mambo ya uporaji, mambo ya uporaji, kwa sababu mkishafahamiana unajua huyu ni fulani kaondoka na fulani, huyu ni fulani kaondoka na fulani. Hata kama yule aliyeondoka naye amepata shida kule, akirudi pale tunajua kwamba huyu aliondoka na fulani, fulani ndio aliyemchukua hapa.
Kwa majina anaitwa Baraka Evaristi Sumbe, ni dereva wa bajaji kituo cha sokoni kwenda VETA. TARURA wamekuwa ni changamoto sana katika mkoa wetu hapa wa Singida, labda kitaifa, lakini mimi ninavyoona kimkoa hapa. TARURA wanatusumbua, wanatushika kwenye pakini, unanyang'anywa ufunguo wa bajaji, alafu anakwambia twende ofisini. Mnafika njiani anakwambia niachie 10,000 au niachie 5,000. Yaani dereva ambaye hana busara anaweza akatoa hela, lakini wengine sisi kama sisi unaenda mpaka ofisini unauliza ni kipi hasa kinachonifanya kwamba huyu aje anikamate, na alikuwa pakini ni chache za kupakilia abiria.
Kutoka mkoani Singida, mimi ni Ferdinand Runde na hii ni Wasafi News.